Yaa Salaam TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. La taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun. Hata idha akhadhna mutarafihim bil'adhab, mpaka tukiwakamata wenye kustareheshwa kwa adhabu. Idha hum yaj'arun, mara wao wanapiga makelele. Hata anasema ibtidaia, hata ni harfu ibtidaia, ay harfun tubtadau ba'dahu aljumalu, maana ni harfu ambayo huanzwa baada yake jumla, ndio ikaitwa ibtidaia, eh? Hata idha akhadhna mutarafihim ay aghniyaahum wa ruasaahum, mpaka tukiwakamata wenye kustareheshwa, maana katika wao ambao ni matajiri katika wao na viongozi wao, tukiwakamata bila adhabi, kwa adhabu, aisaifi maana tukiwakamata kwa upanga, yauma Badrin, siku ya Badri. Idha hum yaj'arun, mara wao wanapiga makelele. Ai yasihuna, kama fi baadhi nusakhi, kama katika baadhi ya kopi, manake yasihuna, maana wanapiga makelele. Ay yasirahuna wayabtahiluna wayastaghithuna birabbihim waltajiuna ilayhi fi kashfi aladhabi anhum wama dhalika la yanfauhum, maana ni kwamba wanapiga makelele na wananyenyekea na wanataka kuokolewa kwa Bwana wao na wanajitegemeza kwa Mola wao katika kuondoshwa adhabu na wao. Na pamoja na hilo asema la yanfauhum, hilo halina manufaa kwao. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? La taj'aru lyauma innakum minna la tunsarun wa idha hum yaj'arun, mara wao wanapiga makelele. Ai yadhijuna, maana wanapiga makelele, makelele yenyewe wanayoyapiga, maana katika kumwomba Mwenyezi Mungu awaokoe, awaondoshee hiyo adhabu. Lakini yuqalu lahum, wataambiwa la taj'aru lyauma, msipige makelele hivi leo. Innakum minna la tunsarun, hakika nyinyi hamtanusuriwa na sisi. Manake la tunsaruna minna, hakika nyinyi hamtanusuriwa na sisi. Ai la tumnauna, hamtazuiliwa na sisi, hamna njia kutukimbia hapa. Kad kanat ayati, hakika zilikuwa aya zangu, min alqurani, katika Qurani, tutila alaikum, nasomewa. Fakuntum ala aqabikum tankisun, mlikuwa nyinyi juu ya visigino vyenu mnarudi kisengesenge. Fakuntum ala aqabikum tankisuna tarjiuna alqahqara, mlikuwa nyinyi juu ya visigino vyenu mnarudi kisengesenge, manake mnarudi nyuma, mnarudi kinyume nyume. Kurudi kinyume nyume ndo kurudi kisengesenge. Ay tarjiuna ila jihati Alkhalfi wa hadha akbar, anasema wa hadha kinayatun an i'radhihim anil ayati, ili ni kufumbia kupa nyongo kwao aya, kule kurudi kinyume nyume, maana wanazipa nyongo aya, wakisomewa hawana haja nazo wenyewe, sawa. Alafu mustakbirina, hali ya kutakabbar, anil imani, na kuamini, hawataki kuamini. Mustakbirina bi, hali ya kutakabari na kuamini kwa sababu ya Alkaaba au kwa sababu ya haram. Albau sababia, ay bilbaiti au alharam, wenyewe wakijivunia Alkaaba na haram, biannahum ahluhu, kwa kwamba wao ndio watu wake, watu wa Alkaaba, watu wa haram. Fi amnin, katika kusalimika, bikhilafi sairi nasi, kwa kinyume cha watu wengine, fi mawatinihim, katika mahala mwao. Leo man dakhala kana amina. Samiran, hali ya kuwa ni jamaa wenye kuzungumza usiku, hali ya kuwa ni jamaa wenye kuzungumza usiku. Mustakbirina bihi samiran, hali ya kutakabari na kuamini kwa sababu ya Alkaaba au kwa sababu ya haram, hali ya kuwa ni jamaa wenye kuzungumza usiku. Sumra ni yale mazungumzo ya usiku, eh? Ndio yule Samiri ni yule mzungumzaji wako wa usiku. La samira ahsan min alkitabi, eh? Hapana mzungumzaji mzuri wa usiku kuliko kitabu, kawa unatwalii mwenyewe unasoma. Ay halun, maana yusamira ni hali, ay jamaatan yatahaddathuna billaili haula albaiti, maana hali ya kuwa ni jamaa wanaozungumza usiku kando kando ya Alkaaba. Tahajuruna, hali ya kuwa mnaiacha Qur'ani, asema mina thulathi, alafu vile vile wa mina rubai, ay tatrukuna alqur'ana, hali ya kuwa mnaiacha Qur'ani. Wa mina rubai, na pia inakuja kutokana na rubai, manake tuhajiruna rubai kwa, lakini kwa usomaji wa tadhiifu. Umeeleka? Kwa hiyo kwa usomaji wa rubai itakuwa tuhajiruna, hali ya kuwa mnafanya porojo, maneno ambayo hayana maana yoyote, hayana faida yoyote. Wanakaa wenyewe kando kando Alkaaba pale wakazungumza mazungumzo ya porojo tu, sio kwa na manufaa katika dunia yao wala akhira yao. Tajuruna, hali ya kuwa ni wenye kuiacha Qur'ani, yetu katika haji ni kule kuhama kitu na
Shekhe, huko ndani huku kusema min arubaiya sema maakhudhu min alihjari.
Sawa, niangalie hii minal ihjari, hata hapa kasema wa takdiru takdiri hapa kasema ay minal ihjari wa huwa alfushu fil kalami.
Naam Sheikh.
Sasa hapa ndani kasema min athulathi maakhudhu minal hijrani, wa huwa tarku au min hajjara bitahriki au min hajjara huna bitahari min hajara au min hajara
Naam. Naam.
sawa.
Kwa kama minal ihjari itakuwa tuhujiruna, ahjara yuhjiru, kama yule akrama yukrimu, eh? Sawa sawa. Asema katika usomaji wengine tuhujiruna, minal ihjari, eh? Hali ya kuwa mnafanya porojo, maneno ambayo hayana manufaa yoyote, ay takuluna ghaira alhaqi fi nabii wal Qur'ani, maana mnasema isiyokuwa haki kwa mtume na Qur'ani. Yesu anasema afalam yadabbaru alqaula, hivi hawaizingatii Qur'ani? Asluhu yatadabbaru, asli yake yatadabbaru. Faudghimati tau fi dali, ikadhighimishwa te katika dali, ikawa afalam yadabbaru badala ya afalam yatadabbaru alqaula il Qur'ana, eh? Hivi hawaizingatii Qur'ani adala ala sidiki nabii sallallahu alaihi wasallam, yenye kufahamisha juu ya ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Am jaahum ma lam yati abauhum alawwalina, bali hivi yamewajia wao ambayo hayakuwajia baba zao waliotangulia. Sawa. Hapa anasema wakaulu am jaahum wa kauluhu am lam yarifu wa kauluhu am yaquluna am fi lmawadhi thalathati muqaddaratun bibal alintiqalia wa hamzati listifhami takriri ala ma dhakarahu sharihu, wa taqdiru bal ajaahum bal alam yarifu bal ayakuluna. Sawa, katika humu alamu tatu. Kwa am jaahum ma lam yati abaahum alawwalina, bali hivi yamewajia wao ambayo hayakuwajia baba zao waliotangulia. Am lam yarifu rasulahum, bali hivi hawakumjua mtume wao. Fahum lahu munkirun, basi wao ni wenye kumkanusha. Am yakuluna bihi jinna, bali hivi wanasema pana kwake wenda wazimu. Alistifahamu fi litakriri, bilhaqi, istifahamu ndani yake ni ya kuituza hiyo haki, min sidiki nabii, nayo ni ukweli wa mtume. Wa majii rusuli lilumami almadhiya, na kuja mitume kwa umma uliotangulia. Wa maarifati rasulihim bisidiki wal amana, na kumjua mtume wao kwa ukweli na uaminifu. Wa alla jununa bihi, na kwamba hapana wendawazimu kwake. Wakiri hivyo, eh? Bal jaahum bilhaqi, asema lile intikali, eh? Achilia mbali hayo, bali imewajia wao, amewajia wao na Qur'ani. Jaahum bilhaqi, bali lintikali, eh? Achilia mbali hayo, bali amewajia wao na Qur'ani, ail Qur'ani almustamili ala tauhidi wa sharai lislami, maana kawajia na Qur'ani yenye kukusanya juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na sheria ya Uislamu. Wa aktharuhum lilhaqi karihun, na wengi wao Qur'ani ni wenye kuichukia. Sawa. Wala ittaba alhaqu ahwaahum, na lao ingelifuata Qur'ani mapenzi yao ya nafsi wanavyotaka wao. Wala ittaba alhaqu ay alquran ahwaahum, mapenzi yao ya nafsi, bi anjaa bima yahawaunahu, kwa kuja na lile wanalolipenda wenyewe, minashariki walwaladi, nalo ni mshirika na mtoto. Qur'ani lao ingeeleza kwamba Mwenyezi Mungu anawashirika bwana, Kuna waungu wenzake? Mwenyezi Mungu ana watoto au ana mtoto? Walwaladi lillahi taala Allahu an dhalika, ametakata Mwenyezi Mungu na hilo la kuwa Mwenyezi Mungu ana mshirika, ana watoto. Lao ingelifuata Qur'ani mapenzi yao ya nafsi, la fasadati samawati wal ardhu, zingeliharibika mbingu, wal ardhu na ardhi, wa man fihinna, na walio ndani yao. Maana kungelikuwa na waungu wengi, Mungu huyu ataka hivi, huyu hataki ataka hivi, Mungu huyu ataka hivi, huyu hataki ataka hivi, kama vile wafalme, mfalme huyu ataka hivi, huyu hataki ataka hivi, kungelikalika. Nasema la fasadi samawati wal ardhu. Sasa kwa sababu Mungu ni mmoja, mambo yanakwenda vizuri, anavyotaka yeye ndio hivyo hivyo, akitaka hivi ndio hivyo, hataki hivi ndio hivyo. Angekuwa wengi, huyu ataka hivi, huyu hataki hivi, ataka hivi, shughuli hiyo. Anasema kharajat an nidhami almushahadi, zingelitoka hizo mbingu na ardhi kuepukana na utungo wao almushahadi, wenye kuonwa eh? Kwa nini? Liwujudi tamanui fi shay'in, kwa kupatikana kukhitalifiana katika jambo. Lazima ingelipatikana tamani kukhitalifiana, huyu ataka hivi, huyu ataka hivi. Adatan, hiyo ni kwa njia ya ada. Inda taaddudi alhakimi, wakati wa kuhesabika mahakimu. Hakimu huyu ataka hukumu hivi, huyu ataka hivi, na ndio hivyo hivyo, mfalme huyu ataka hivi, mfalme huyu hataki ataka hivi. Kwa mfano Tanzania tungekuwa na marais wawili, singekuwa shughuli. Rais huyu ataka hivi, huyu hataki ataka hivi, huyu ataka bajeti hii, huyu hataki ataka bajeti iwe hivi, isingekalika. Lakini huyu mmoja ikapatikana nini? Amani. Bal atainahum bidhikrihim, bali tumewaletea utajo wao hawa makuraishi wa Arabu hawa. Atainahum bidhikrihim ayil Qur'ani alladhi fihi dhikruhum wa sharafuhum, bali tumewaletea utajo wao ambao ni Qur'ani, ambayo pana ndani yake utajo wao na utukufu wao hao Waarabu. Maneno Qur'ani ni imeletwa kwa lugha ya Kiarabu, mtume ni wa Kiarabu, sawa eh? Kwa kila kitu ni cha Kiarabu. Fahum an dhikrihim muriduna, basi wao utajo wao ni wenye kuupa nyongo. Sawa. Ndio hapa anasema ai kaifa yakrahuna alhaqa, vipi wanachukia hiyo Qur'ani? Maana alqur'ana atahum bitashrifihim wa ta'dhimihim, pamoja na kwamba Qur'ani imewajia au imewaletea kutukuzwa kwao, kuadhimishwa kwao. Falahiku bihim alinqiyadu, linalofanana na wao ni kufuata Qur'ani inavyosema, inavyotaka. Sawa. Fahum an dhikrihim muriduna, basi wao utajo wao ni wenye kuupa nyongo. Am tasaluhum kharja, na hiyo pia ile tuliosema, bali hivi unawataka malipo pale ukiwalingania kwenye imani, pia wawataka wakulipe chochote. Ay ajran ala ma jitahum bihi min alimani, bali hivi unawataka malipo, maana ajran malipo, ala ma jitahum bihi min alimani, juu ya ambalo umewaletea nalo ni imani. Ule kuwalingania imani alafu wataka chochote. Kama ni hivyo, tukikadiria hivyo basi, fakharaju rabbika khair, basi malipo ya Bwana wako ni bora. Ay ajruhu wa thawabuhu wa rizquhu, maana malipo yake na thawabu zake na riziki yake khairun, ni bora kuliko hayo malipo utakayopewa na hao. Sawa eh? Na si ndio hivyo hivyo jamani, maustadhi eh? Sisi ndio warathatul anbiya eh? Malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora Kuliko ukapewa kiji mshahara wala hakitoshi. Usipopewa husomeshi. Si tusubiri hayo ya Mungu eh? Na ndio maana ukakuta hatufi sababu malipo ya Mungu ni bora. Na utakuta wale wanaopewa malipo wafanyani wafa hakiwatoshi, au sivyo eh? Ndio hivyo hivyo. Asema fi qira'atin kharjan, hapo kusema kharaja kharajan, wa fi qira'atin kharajan, sio kasema am tasalhum kharja kwa sekna hii ni kwa fataha. Wa fi qira'atin kharajan fil mawdhi'aini, na katika qiraa kingine ni kharajan katika mahala muwili ambamo mmetajwa na hizo aya hapo. Lakini asema wa fi qira'atin ukhra kharaja, maana visomo ni vitatu hapa viraa ni vitatu. Na katika kiraa kingine kharaja fihi, katika humo mahala muwili. Meleka Haya. Anasema wa huwa khairur raziqin, na yeye ni bora ya wenye kutoa, na yeye ni bora ya wenye kutoa. Ai afdal man ata wa ajara, manake ni bora ya mwenye kutoa na akalipa. Mtoaji mbora na mlipaji bora ni Mungu sio mwanadamu. Sasa sikwambii kama wafanya kazi ya Mungu eh? Basi tusubiri malipo kwa huyo khairur raziqina. Yeye asema mimbabi dharaba wa naswara. Hii ajara katika mlango wa dharaba na naswara, ajara ya ajiru na ajara ya ajuru, na vile vile kwa mada imekuja kwa mada vile vile ajara, sawa wa ajara ni bora ya mwenye kutoa na mwenye kulipa. Wa innaka, na hakika wewe, latad'u ila siratin mustaqim, unalingania kwenye njia iliyonyooka. Dini lislami, maana dini ya Uislamu ndio njia iliyonyooka. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale ambao hawaiamini akhira, bilbathi wathawabi waliqabi, kwa kufufuliwa na kwa kulipwa na kwa adhabu. Hawaamini kwamba watu watafufuliwa, watalipwa malipo mema, wataadhibiwa hao watakaostahili kuadhibiwa. Anasema anisirati lanakibuna, ni wenye kukengeuka na njia hiyo hiyo sirati mustaqima Ni wenye kukengeuka na njia hiyo, maana hawaifuati. Adiluna walau rahimnahum, na lao tungeliwahurumia, wakashafna ma bihim, na tukawaondoshea ambalo wamevaana nalo, ambalo limevaana na wao na tukawaondoshea ambalo limevaana na wao, min dhurri, nalo ni njaa, ay ju'in asabahum bimakkata, maana njaa iliyowapata hapo Maka, 7 sinina, miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina aliwaapiza hawa watu wa Maka aliwaapiza Mwenyezi Mungu awape ukame. Sawa eh? Kweli kapata ukame miaka 7 mzee, hali ngumu kupita kiasi.
Watu watafuta chakula hamna mzee. Sasa Mwenyezi Mungu asema walau rahimnahum, na lao tungeliwarehemu, wakashafna ma bihim min dhurri, na tukawaondoshea ambalo ni lenye kuvana na wao, min dhurri, nalo ni njaa, aijuin asabahum bimakkata saba sinina, hapo lalaju fi tughyanihim, wangaliendelea katika upotevu wao, wangesahau kwamba walikuwa kwenye hali gani, eh? Na ndivyo alivyo mwanadamu maskini, akipewa mtihani basi ananyenyekea kwa Mungu na kutubia, mtihani kuondoka, arudi pale pale. Sawa eh? Lalaju aitamada fi tughyanihim, wangaliendelea katika upotevu wao, ai dhalalatihim yamahun, hali ya kuwa wanakwenda ovyo, ai yataraddaduna, hali ya kuwa wanakwenda ovyo. Walakad akhadhnahum biladhabi, na hapa hakika tumewakamata kwa adhabu, aljui, maana tumewakamata kwa njaa. Famastakanu, hawakunyenyekea. Famastakanu lirabbihim, hawakunyenyekea kwa bwana wao, ai tawadhau lirabbihim, eh? Hawakunyenyekea kwa bwana wao. Wama yatadharrauna, na hawakutaka kwa bwana wao, ai yarghabuna lillahi biduai, hawakujipendekeza kwa bwana wao kwa dua. Sawa eh? Hatta idha fatahna alaihim baban dha adhabin shadidi idha hum fihi mublisun. Hata ni ibtidaia hivyo hivyo, eh? Nakuja baada yake jumla, mpaka tulipofungua juu yao mlango wenye adhabu kali, ai baban dha ai sahiba, eh? Baban dha ai sahiba adhabin shadid, si ndio? Manake mlango wenye adhabu kali, huwa yaumu Badrin, mlango wenyewe ni siku ya Badri, bil qatl, kwa kuuliwa. Waliuliwa makafiri siku ya vita vya Badri. Tulipofungua mlango huo, idhahum fihi mublisun, mara wao ndani yake ni wenye kukata tamaa. Aisuna min kulli khairin, wenye kukata tamaa na kila kheri. Meleka eh? Na ndio maana yule Ibilisi akaitwa Ibilisi, kaitwa Iblis liyasi min rahmatillahi, eh? Kwa kukata tamaa kwake na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nani yoyote anayekata tamaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, Ibilisi huyo. Sawa eh? Muislamu haitaki kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhani abdi bi, mimi niko mbele za dhana ya mja wangu anavyonidhania. Natakiwa tumdhanie Mwenyezi Mungu dhana nzuri, kwa usikate tamaa. Kukata tamaa ni sifa ya Ibilisi, ndio maana Ibilisi mublisun. Sawa eh? Na ndo tunaambiwa kwamba ukiwa katika hali ya afya nzuri kabisa, uwe katika hali hizi mbili, hali ya rajai na hofu, kumtaraji Mwenyezi Mungu, vile vile hofu kwa yale uliyoyaona, eh? Lakini ikifikia hali ambayo ni siku yoyote tu safari hapa, wale insana nafsi basi na ndio uwe na hali ya nini? Ya rajai tu, mtaraji Mwenyezi Mungu tu, usiwe na hofu kwamba Mungu enda nichoma nimefanya. Uwe na hali ya rajai kumtaraji Mwenyezi Mungu kwamba inshallah Mungu atanisamehe kila niliyoyakosa, ataniingiza peponi. Uwe na rajai na itakuwa hivyo. Si nikasema mwenyewe ana inda dhani abdi bi, yeah. Na ndio maana akasema Ibilisi kaitwa Ibilisi kwa sababu ya kule kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi anshaa lakum samaa, na yeye ndiye ambaye amewaumbieni masikio. Khalaqa lakum samaa bimaana al-asma'i, kwa maana ya asma'i masikio, eh?
Naam.
Wal absara, na macho, wal afida, na nyoyo, ail kuluba. Qalilan ma tashkurun, ni mara chache mno kushukuru kwenu. Mwenyezi Mungu anataja neema aliyotuneemesha, eh? Neema kubwa kujaliwa masikio nasikia, macho unaona, nyoyo za kuhafidhi mambo, unaona, eh? Kalila ma tashkurun, nasema taakidu lilqilla, ile ma nasema ni ya kukoteza ule uchache, manake ni kuchache mno kushukuru kwenu. Wa huwa alladhi dharakum fil ardi, na yeye ndiye ambaye amewaumbeni katika ardhi. Wa ilaihi tusharun, na kwake yeye mtafufuliwa, ai tubathuna, mtafufuliwa. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, na yeye ndiye ambaye anahui na anaua. Anahui binafkhi ruhi fil mudghatin, maana anahui kwa kuvivia roho katika lile pande la nyama, eh? Wayumitu, na anaua. Walahu ikhtilafu llaili wan nahar, na ni kwake yeye kukhtalifiana usiku na mchana. Usiku uko kivyake, mchana uko kivyake. Usiku bisawadi, kwa weusi, na mchana walbayadhi. Bisawadi, kasemaje? Bisawadi walbayadhi, eh? Kwa weusi na weupe. Weusi ni sifa ya usiku, weupe ni sifa ya mchana, eh? Alafu waziadati wanuksani, na kuzidi na kupungua. Kuzidi ni kwa usiku na mchana, na kupungua pia ni kwa usiku na mchana. Saa nyingine usiku unazidi, mchana unakuwa mfupi. Siku nyingine mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mrefu, eh? Ona, mchana mrefu, usiku mfupi. Saa nyingine usiku mrefu, mchana mfupi. Yote ni mambo ya nani? Ya Mungu ndo anaifanya hivyo, eh?
Naam.
Tena ni fadhali sisi wenzetu huko uzunguni, saa nyingine ikiingia Ramadhani wanashika adabu mzee. Kwa sababu ule mchana saa nyingine unaweza ukaa zaidi ya masaa 15 saa nyingine. Mchana saa nyingine masaa 15 au zaidi mzee. Mchana tena jua lipo masaa 15 kuna jua, hawezi kufungua hapo mpaka lizame mzee. Yeah, wanashika adabu. Usiku mdogo saa nyingine ni masaa 5 au 6 tu, usiku umeisha kwao tayari, ni alfajiri, nini alfajiri tayari. Kaida wanakuwa na hali ngumu saa nyingine kufika saumu Ramadhani. Ayayayaya. Anasema afala taaqiluna sunahu taala, hivi hamfahamu matendo yake Mwenyezi Mungu hali ya kumtukuka? Fatatabiruna, mkazingatia. Bal qalu mithla qala alawwaluna, achilia mbali hayo, pia ni intikali. Bali wamesema mfano wa yale waliosema waliotangulia hao mababa zao. Qalu, wamesema ail awwaluna, hao waliotangulia mababa zao wamesema, aidha mitna wa kunna turaban wa idhama, hivi tutakapokufa na tukawa ni mchanga na mifupa. A inna la mabuthun, hivi hakika sisi ni wenye kufufuliwa. Maana hawaamini wenyewe, maana ni uongo huo. Jawabu kwamba la, hapana, haiwezekani kwamba tumekufa tukawa mchanga mifupa alafu tutafufuliwa. Sema hakuna habari hiyo. Sasa anasema wa fil hamzataini fil mawdhi'aini atahqiqu.
Pana katika hizo hamza mbili hiyo a inna kuna tahqiqun, kuhakikisha, maana a inna, alafu watashilu thaniyati, na kuisahilisha ya pili kusema a inna a inna, sawa, a inna, alafu wa idkhali alfin bainahuma ala alwajhaini, na kutia alifu kati yao juu ya hizo njia mbili, njia ya tahqiqi na tashili. Kwa hivyo virai itakuwa ni vinne. A inna la mabuthun, a inna la mabuthun, a inna la mabuthun, a inna la mabuthun. Sawa. Lakad uhidna nahnu wa abauna, hakika tumeagwa sisi na baba zetu. Hadha, hili la kufufuliwa tumeagwa. Ail ba'tha baada almauti, huku kufufuliwa baada ya kufa. Min kablu, huko nyuma, tangu baba zetu huko. In hadha illa asatirul awwalin, halikuwa hili ila ni vigano vya watu wa kale. Naam.
Fi mawdhi'aini ilikuwa ni katika idha mitna na kwenye aina.
Katika mahala muwili, mahali pa kwanza a inna la mabuthun, mahali pa pili aliposema pale aidha mitina, sawa, aidha mitina na a inna la mabuthun, ni sehemu hizo mbili, sawa. Anasema hadha in hadha ila satirul awwalin, ay ma hadha halikuwa ili ila ni vigano vya watu wa kale, ili la kuagwa kufuliwa, ila ni vigano vya watu wa kale. Ay asatiru ya kadhibul awwalina, vigano vya watu wa kale, manake ule uongo wao watu wa zamani walikuwa wakiwakusanya wajukuu zao wakawaelezea habari za uongo, sijui kulikuwa na mfalme gani huko, kumbe uongo. Siku hizi hakuna tena hayo. Lakini zamani mabibi walikuwa wakifanya hivyo, wakusanya wajukuu ikifika usiku wakaelezea uongo tu. Ataje pauko pakawa. Alafu akasemaje? Asatiru awalin akadhibu awalin. Alafu akasemaje? Kal adhahiki, kama vile vichekesho tu, wala aajimu, mambo ya kustajabia jabia jabia. Asema jamu usturatin ni jamu ya ustura bildhami, kwa dhuma ya hamza. Kullahum, waambie, kwa maana waulize, limanil ardhu wa man fiha ni ya nani ardhi na walio ndani yake, minal khalqi, katika viumbe. In kuntum taalamuna, mkiwa nyinyi mnajua. Kumjua nani? Khaliqaha wa malikaha, mwenye kuiumba na mwenye kuimiliki. Sakuluna lillah, watasema ni vya Mwenyezi Mungu. Maana hiyo ardhi na vilivyomo ni vya Mwenyezi Mungu. Kullahum, waambie, afala tadhakkaruna, basi yani afala tadhakkaruna, hivi hamuonyeki? Tukiwa muonyeke basi, biidghami tai thaniyati, kwa kuidigimisha te ya pili, fi dhali, katika dhali, maana kasri yake afala tatadhakkarun, kwa ile idigimisha ni ya pili ikaachwa ile ya kwanza. Ai tataidhuna, hivi hamuonyeki? Fataalamuna, mkajua, anna alqadira ala alkhalqi ibtidaa, kwamba mwenye kuumba, mwenye kuweza juu ya kuumba mwanzo mwanzo, qadirun ala alihyai baada almauti, ni mwenye kuweza juu ya kuhui baada ya kufa.
Manake kule kuzusha kitu hali ya kuwa hakipo ndo jambo gumu kuliko sasa ushakizusha alafu ukifanye kama vile ni jambo rahisi. Sawa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu yote ni sawa sawa. Sawa. Kule kuzusha kitu alafu akakirudisha, mona ni sawa sana kwamba hakukipatisha alafu ndio akakipatisha, kwamba sasa hii ndio kazi nyepesi kwa Mungu kuliko ile ya kwanza. Ile ilikuwa ngumu kwa Mungu sababu ilikuwa hakipo, sasa akakipatisha. Sasa ashakipatisha, kukirudisha kwa Mungu sasa ni jambo jepesi. Yote kwa Mungu ni sawa tu. Umeelewa? Sema kul marabu samawati sabi, waambie ni nani bwana wa mbingu saba, wa rabbul arshil azim, na bwana wa arshi tukufu. Hapa Sheikh akasema al-kursi. Sasa hapa arshi ni kitu mbali, kursi ni kitu mbali. Sawa. Sasa hapa anasema wataqiqu anna al-arsha ghairu al-kursi kama huwa mashhudun. Tahqiqi ni kwamba arshi si kursi kama huwa mashhud, watakiwa iacho kama ilivyo tu, arshi arshi tu, sio kursi. Sawa. Sayakuluna lillah, watasema ni vya Mwenyezi Mungu mbingu saba, arshi. Kul afala tattakun, waambie hivi hamuogopi? Aitadharuna ibadata ghairihi hamuogopi kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, waambie ni nani ambaye uko katika uwezo wake ufalme wa kila kitu, ufalme wa kila kitu, ay mulku kulli shay'in, ufalme wa kila kitu. Anasema watau lilmubalaghati, Te katika malakuti asema ni ya mubalagha, lakini hata hivyo hiyo nini wao pia zote ni za mubalagha. Kwani zote tena wao zote ni za mubalagha. Asema wa huwa yujiru wala yujaru alaihi, na yeye anahafidhi kumhafidhi anayemtaka. Wala yujaru alaihi, wala hafidhiwi, yeye ndo anaamua kumhafidhi anayemtaka, lakini yeye hakuna anayemhafidhi Mwenyezi Mungu. Ay yahfadhu man arada hifdhahu, maana anamhafidhi anayemtaka kumhafidhi. Wala yuhma alaihi, la yumnau minhu, la yamnau minhu ahadun, wala yansuru man arada khidlanahu. Mwenyezi Mungu hakuna anayemhafidhi, hakuna anayemnusuru, kwamba kuna huyo nani amkosesha nusura Mwenyezi Mungu, kwa hiyo katokea nani huyo amhafidhi Mungu au amnusuru Mungu na kukoseshwa nusura? Amna. Yeye ndo anayemhafidhi mtu, anayemnusuru mtu. Sawa. Anasema in kuntum taalamuna, ikiwa nyinyi mnajua. Sakuluna lillah, watasema ni vya Mwenyezi Mungu. Wa fi qira'atin lillahi, Kuna qira'atu lillahi yaonyesha Shekhi hapa kana na qiraa cha Allahu, Hakwenda na qiraa cha lillahi, ndio maana kusema fi qiraati lillahi bila miljarri fil mawdhi'aini, katika mwala muwili nadharan ila almaana, kwa kutizama maana ya Mallahu ma dhukira, maanake mallahu ma dhukira ni vya nani hivyo vilivyotajwa? Lillahi, maanake ni vya milki ya nani? Lillahi. Na ni mwalamu ili mwa mwisho pale aliposema kul man biyadi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamuna sayaquluna lillahi. Sawa. Hala pa pili pale aliposema kul man rabbu samawati sabi wa rabbul arshil azim sayaquluna lillahi. Manake kuna kuracha Allahu, manake ni Mwenyezi Mungu ndo ni vyake yeye. Kwa hiyo kuna kiraa cha lillahi na Allahu. Meleka sijui hiyo. Qul fa anna tusharun, waambie basi ni kutoka wapi mnahadaliwa. Na kumbe mwakiri vyote kwamba ni vya Mungu hivyo, basi fa anna tusharun, basi ni kutoka wapi mwahadaliwa hii? Tukhdauna wa tusurafuna anil haqi, maana mnahadaliwa na mnapondoshwa kuepushwa na haki, haki ambayo ni ibadati llahi wahda, haki ambayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake. Ai kaifa tukhayalu lakum annahu batilu, vipi mwadhanishwa kwamba hiyo ni batili? Kule kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, vipi mwadhanishwa kwamba ni batili? Bal atainahum bilhaqi, bali tumewaletea ukweli, ai bisidiki. Wa innahum lakadhibuna fi nafihi, na hakika wao ni wenye kusema urongo katika kuikanusha hiyo kweli, huo ukweli, katika kuukanusha huo ukweli ambao ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake. Bal atainahum bilhaqi bisidiki, bali tumewaletea ukweli. Wa innahum, na hakika wao, lakadhibuna fi nafihi, ni wenye kusema ukweli katika kuukanusha huo ukweli. Wa huwa, na huo ukweli ni huu, matakhadha Allahu min walad, hakufanya Mwenyezi Mungu mtoto. Wama kana mahu min ilahin, na hakuwa pamoja naye mola wowote. Mola ni mmoja tu. Idhano, wakati huo, lau kana mahu ilahun, lau angelikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu mola mwingine, la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, angelipwekeka kila mola na kile alichokiumba. Kila mmoja angekuwa na vitu vyake alivyoviumba, alafu asiingiliwe hapo. Kiingiliwa shughuli, ugomvi hapo, vita. La dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, angelipwekeka kila mola na kile alichokiumba, ai infarada bihi, maana angelipwekeka nacho. Alafu wa mana al-akhara min alistilai alai, na angelimzuia mwingine na kutawala juu yake, kama ilivyo wafalme na nchi zao, eh? Wala ala baadhuhum ala baadhi, na ingelikaa juu baadhi yao juu ya baadhi nyingine, kila mmoja akajifanya yeye zaidi kuliko mwenzake, Mungu huyu ni zaidi kuliko huyu. Wala ala baadhuhum ala baadhi, na ingelikaa juu baadhi yao juu ya baadhi nyingine, mughalabatan, kwa kushinda. Kafili muluki dunia, kama kitendo cha wafalme wa dunia, eh? Kila mmoja ataka kuwa zaidi, ataka kuwa juu kuliko mwingine. Subhanallahi amma yasifun, kutakata kwa Mwenyezi Mungu na lile wanalomsifu nalo, yasifuna bihi mimma dhukira, eh? Lolotajwa kwamba kuna Mungu mwingine ana mtoto. Fataala amma yushriku alimil ghaibi wa shahada, mwenye kujua lililo mbali na lenye kuonekana. Alimil ghaibi wa shahada, ma ghaba, mwenye kujua lililo mbali wa shahada na lenye kuonekana na lililo karibu. Ma ghaba wa ma shuhida, maana lililo mbali na lenye kuonekana.
Biljari walisema alimi biljari takuwa sifatun ni sifa. Subhanallahi alimi takuwa ni sifa eh? Alafu anasema warafi biljari, alafu wabirafi khabarun, khabaru huwa, khabaru huwa muqaddara, ni khabari ya huwa muqaddaran, hali ya kukadiriwa, manake huwa alimul ghaibi wa shahada. Fataala amma yushrikun, ay taadhama, ametukuka na kile wanachokishirikisha pamoja nawe. Meleka eh? Naona tuishie hapo kwa leo eh? Allahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istura anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib ad-da'awati. Rabbi fahimna uluma li rasulillah wahlul anna al-mushkilat.